Ni saa nyingine ya neema ambayo Bwana ameifanya ili tuzungumze tu haya maneno, tuzungumze maneno ya uzima yenye roho ndani yake ya uzima, yenye baraka ndani yake, yenye nguvu na uweza wa ajabu ndani yake.
Yeah.
Hii ni saa yenyewe kabisa. Kama unaye ndugu yako mmoja inawezekana amepitiwa hajapata kukumbuka, basi ni wakati wa kumjulisha kwamba ni saa ya neema na saa ya neema iko hewani. Mzee wa neema na Kristo Oscar tayari wameshakaa tayari kuzungumza haya maneno.
Yeah.
Kwa hiyo kaa mkao wa kusikiliza. Tunaendelea tukuzungumza maneno leo. Leo kwa neema ya Mungu kabisa tunapata tena bahati nyingine, tunapata baraka nyingine, tunapata fursa nyingine ya kuzungumza tu maneno tu ya familia.
Yeah.
Kristo ametusisitiza zaidi, anasema jamani, zungumzeni tena familia, kwa sababu familia tulivyozungumza vipindi vilivyopita imeonekana imekuwa baraka sana kwa watu, imewavusha watu, lakini wengine pia imetengeneza maswali.
Yeah. Yeah.
Yamkini leo Kristo yuko kujibu tu hayo maswali, sio specifically kama ulivyouliza utajibiwa, ila yeye kwa sababu ni roho anachambua na anaweza kuchambua mioyo ya watu na akaitazama, akaitenganisha nafsi na roho na vitu kama hivyo.
Ndio.
Yeye ndio atakayejua anaongea na nani wakati wa leo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kaa tu mkao wa kusikiliza, inawezekana anaongea na wewe leo.
Yeah.
Kristo, karibu.
Ah. Asante sana.
Ndio, ndio.
Asante sana. Mimi nimefurahi tu kusikia hii taarifa.
Yeah.
Yaani imekaa vizuri hii session ya leo ilivyokaa.
Yeah.
Najua ni moja kati ya naweza nikasema sijui ni masomo, sijui ni mazungumzo muhimu sana ukizungumza.
Yeah. Yeah, yeah.
Unapozungumza habari za familia unazungumza kitu fulani ambacho attention inakuwa kubwa sana watu kusikia. Na kama ulivyosema, yani kwa yale ambayo tumekuwa tukiyaongea kule, naweza nikasema kwenye familia tuna changamoto nyingi sana za kutosha.
Yeah, nyingi. Kuna changamoto za kutosha.
Kuna changamoto nyingi.
Yeah.
Lakini tunamshukuru Kristo kwa ajili ya maneno yake ambapo siku zote yanakata zile hali na tunaona badiliko siku hata siku, na tunaona kuwezeshwa siku hata siku, na tunaona kushinda siku hata siku.
Yeah. Yeah. Yeah, anasema duniani mnayo taabu, lakini jipeni moyo.
Jipeni moyo, mimi nimeshinda ulimwengu.
Yeah. Yeah.
Sasa ni kama tunashinda katika yeye tu. Sasa katika yeye vipi? Ni katika yale anayosema.
Maneno tu.
Na namna Kristo anavyosema sometimes, yani hasa yamekaa kaa tu kipuuzi, ni kama hayajui situation hasa tunazopitia. Unajua Kristo anavyokuelekeza katika familia ni kama anakuwa ni mtu fulani ambaye hayuko serious na mambo yanayotokea kwenye familia.
Aongei katika hekima ile inavyosikika.
Hekima ya
Yaani anaongea kipuzi wakati maneno yanakuja serious, hekima kabisa.
ni kipuuzi, ni kama ni kama ajali. Unajua kuna mtu mmoja kuna ndugu yangu mmoja mtumishi aliletewa kesi na nini, mama kaka, yani anaongea, yani yule mama anaongea kuhusu nyumba yake, ndoa, yani amecharuka, amevurugika. Yule mtumishi akasema hivi, ngoja ngoja kwanza, ngoja ngoja, kaa kwanza, kaa kwanza. Akamwambia hivi, unaiona nyumba hii? Unaiona? Hebu itazame vizuri. Alikuwa nyumbani kwa huyo mama. Mbona unaiona hii nyumba? Itazame vizuri. Akasema unajua ni nyumba yako. Unajua saa Kristo na maneno fulani, yani kama unajua hii ni nyumba yako. Hivi unajua wewe ndio mama mwenye huu mji.
Mama kabisa.
Wewe ndio mama mwenye huu mji. Wewe ndio mke wa huyu jamaa aliyejenga hii nyumba. Yaani wewe ndio mke. Yaani ndio mke. Asa akaanza kuongea kutokea hapo mpaka yule mama ilikuwa kama mzaa. Lakini baadaye yule mama akasema ila yale maneno yamenikalisha sana. Mpaka nikaona kwamba hivi kumbe kweli hii nyumba ni ya kwangu. Unajua mtu anaweza kaona kwenye nyumba lakini haelewi kama nyumba ni ya kwake ingawa wamejenga wote.
Na mimi ndio mama kabisa. Yeah, yeah.
Yaani mind imeshambuliwa kiasi kwamba kasahau kabisa.
Kasahau.
Na amejisahau sasa.
Amejisahau. Yaani amesahau yuko wapi.
Yuko wapi? Na ametolewa nje kabisa, ila mwili unalala ndani na anafanya shughuli zote, ila yeye hayupo mle ndani kabisa kabisa.
Ila hayupo. Amejisahau huko alipoambiwa.
Yule mama alirudi, alipojikumbuka baada ya kuambiwa, akarudi na ikawa uponyaji. Yani kuanzia pale ikamletea transformation fulani, badiliko fulani. Yani akaanza kumtazama mume wake katika namna fulani, akaanza kumtafsiri katika na kihalisi ikamrudisha, kwa sababu alifika point kwamba mimi naondoka, mimi nimechoka. Mimi unaondoka, ni nyumbani kwako hapa, unaenda wapi sasa? Ukitoka nyumbani kwako unaenda wapi? Yani yule mama akarudi, akakusanywa mpaka akarudi kabisa. So yani ulivyoileta hii, naipenda tu vile ilivyokaa. Najua Changamoto ziko nyingi kama ambavyo amesema mzee wa Neema.
Yeah.
Yesu alisema duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Na nafahamu kwamba kwenye eneo la ndoa kuna changamoto nyingi sana, ila teso kubwa la ndoa saa kwangu mimi ninavyolitazama linatoka kwenye culture tulizozipokea,
Kubwa sana. Kubwa sana. Jadi,
zile tamaduni zile tulizozipokea ndio sehemu kubwa sana ya mchango wa maumivu katika ndoa nyingi.
tamaduni.
Mimi huko nakotoka huko, umekaa Mbeya huko, unakuta mwanaume anaitwa yani kuna majina yao wanamuita kama ling'ombe fulani kubwa sana. Sasa yale majina yanamkalisha mwanaume mahali fulani ambapo inakuwa ngumu sana kumpata.
Anakaa kibabe.
Yaani anakaa kibabe, hashauriki. Na unakuta wakati mwingine mke wake maneno anayokuwa anaongea kwake ni ya msingi sana. Ni ya msingi sana. Ila mwanaume alipoketishwa na mila na desturi ni mahali ambapo yes, kwamba we mwanamke
Na culture imemweka dhaifu. Mwanamke atasema nini?
wewe ni kwa ajili ya burudani tu. Yaani mimi nikija nafanya burudani zangu alafu nimemaliza. No. Mwanamke sio kwa ajili ya burudani.
Lakini it's like culture pia zimetoka huku huku kwenye maneno ya yani kwenye system za kimungu za dini.
Yeah.
Kwa mfano zamani mwanamke hakuwahi kuhesabiwa kwamba yupo, wanasema walikuwepo wanaume 5,000.
Ndio. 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 Wayahudi hao.
Wayahudi walikuwepo wanaume 5,000. Wale Wayahudi kila kitu walichokuwa wanafanya wanafanya by the book.
Ndio.
Kwamba walikuwepo wanaume 5,000, lakini sijaona sehemu moja wakasema wanaume 5,000 afu na wanawake 500.
Haijawahi tokea.
Haijawahi kutokea.
Ndio.
Sensa, hata sensa zilikuwa zikifanywa wanafanya katika staili hiyo kwamba mwanamke hajawahi kuwa hahesabiwi.
Ndio. Hahesabiwi kabisa.
Na kuna nchi bado zipo hivyo, zinafanya hivyo.
Zinafanya hivyo.
Nchi zipo hata za Middle East huko hasa.
Okay.
Middle East huko mwanamke mpaka leo sio kitu kabisa kabisa.
Yeah. Yeah.
Haruhusiwi kufanya chochote. Kuna nani moja kama miaka miwili mitatu iliyopita nilisikia kuna nchi moja ndio kwa mara ya kwanza ikamruhusu mwanamke kuendesha gari.
Kuendesha gari. Yaani kuendesha gari.
Kuendesha gari, imagine. Kuendesha tu gari.
Say.
Kwa hiyo zile culture zimemweka mwanamume pagumu sana, alafu mwanamke pagumu sana. Ila mwanaume imemweka pagumu zaidi.
Pagumu sana. Yeah.
Jinsi alivyoinuka, jinsi alivyoinua mabega. Ila pamoja na hayo yote, ila mimi ninavyoangalia pia kitu ambacho sasa hivi ni hatari zaidi kuliko vyote ninavyoviangalia kwenye jamii yetu, hasa nizungumzie tu Tanzania, achilia mbali huko nje ya nchi, tuzungumzie tu Tanzania.
Ndio. Yeah.
Hatari kubwa zaidi ipo kwenye watumishi wa Mungu.
Yeah, yeah, okay.
Yaani hatari kubwa zaidi iko kwa watumishi wa Mungu. Jinsi wanavyozileta familia sasa hivi, wanazileta zinakuwa mahala pagumu sana.
Sana, sana, sana.
Yaani dini zimesababisha. Kwa kawaida zamani mimi nikikua Oscar, mimi nikikua nimekuwa katika system ya baba yangu na mama yangu, tunakwenda kanisani, tuko pamoja na tunarudi wote pamoja hivyo.
Ndio, ndio. Ndio. Yeah. Pamoja, ndio.
Ila sasa hivi nashuhudia sana familia nyingi wanakwenda kanisani, ila huyu anakwenda kanisani huku na mwingine anakwenda kanisani huku.
Ndio. Ndio. Na mwingine anakwenda huku.
Na kila mmoja anakuja na revelation zake, kila mmoja anakuja na alichoambiwa huko.
Alichopata, yeah.
Na kwa hiyo watumishi wanatumika mno kubomoa familia.
Badala ya kujenga.
Mimi leo tu Oscar nimekutana na mama mmoja.
Yeah. Ndio.
Sitasema alikuwa wapi mpaka akapata matatizo. Akawa ananiambia, tumeongea mambo mengi, ila neno hili moja nitalisema kwa sababu linaleta maana katika hichi tunachokiongea.
Ndio. Alineta ile, ndio, ndio.
Akasema, mimi sababu kubwa ya mume wangu kuondoka ni kanisa nililoenda.
Kanisa liloenda
Kanisa aliyoenda. Akasema, nikamuuliza kwa nini unasema hivi? Akasema, tena namshukuru Mungu siku hiyo tulienda wote
huko kanisani.
kwenye kanisa hilo.
Ehe.
Na mpaka leo mimi nipo huko.
Okay.
Ila tulivyoenda, yule mtumishi alizungumza kitu kigumu kidogo ambacho Naweza nikasema sasa hivi ni kigumu, ila wakati ule sikuona kama ni kigumu.
Okay.
Na nimeweza kusema sasa hivi kwa sababu nakisema tu kigumu kwa sababu wewe umeongea na mimi hapa kwa dakika 10 zilizopita.
Ndio nimeweza kukiona.
Ndio nimegundua kwamba kile kitu alichoniambia ni kigumu.
Yeah, okay.
Na hakuniambia mimi tu, alituambia wote.
Wote.
Na siku hiyo ndio ilikuwa ndio kitu ambacho kinaongelewa kwamba Mungu anaenda kufanya wewe kwenda kukutana na mtu sahihi. Leo Mungu anaenda kukukutanisha na mtu sahihi. Huyo mume ulionaye inawezekana kabisa sio wako sahihi. Mungu anaenda kukukutanisha na mwanaume sahihi.
Alo.
Na huyo mke ulionaye sasa kaenda pande zote mbili.
Alo.
Huyo ni mtumishi wa Mungu. Na huyo mke ulionaye inawezekana naye sio mtu sahihi. Mungu anaenda kukutanisha na mke sahihi. Imagine.
Yaani hiyo kitu hiyo.
Sasa huyo ni mtu mmoja.
Ase.
Huyo mtumishi ana watu maelfu. Anaongea kwenye vyombo vya habari. Wanasikia, na ananiambia siku hiyo kwenye vyombo vya habari vyote vya huyo mtu siku hiyo ilikuwa inaongelewa hiyo issue.
Iliruka hiyo habari.
Hiyo issue, mtu sahihi, mtu sahihi. Sasa ile kauli mtumishi yule aliiongea ili sound kana kwamba ni kitu kirahisi.
Se. Lakini
Hakikuwa kirahisi hivyo. Walivyorudi nyumbani palikuwa hapatoshi.
mtu sahihi.
Mtu sahihi.
Yaani
Mwanaume anasema okay, sasa ndio nimegundua kwa nini unaenda huko. Kwa sababu huko wanakutafutia mtu sahihi.
mtu sahihi. Alo. Alo.
Sasa basi sawa, mimi sio mtu sahihi.
Nenda kwa mtu sahihi.
Wewe katafute mtu sahihi, kwa sababu sasa hivi unakutanishwa na mtu sahihi. Wamewasha nani chombo cha habari ya huyo mtu. Taarifa ni hiyo. Mtu sahihi. Yule mama anasema, yule baba alikaa kwa muda kidogo, lakini yule mama alikuwa akiamka kusali. Akianza tu kusali anamwambia, sali tu upate mtu sahihi.
Alo.
Hivi unaona nyumba ilivyobomoka.
Damage iliyoingia.
Damage ni kubwa ya ajabu. Unajua what happened? Yule mwanaume aliondoka.
Akaiacha nyumba.
Akaiacha nyumba, akasema mimi sio mtu sahihi. Mchungaji wako amesema wewe unatakiwa upate mtu sahihi, mimi sio mtu sahihi.
Alo.
Aliondoka. Huyo mtu nimekutana naye leo ananiambia, Pastor, nina matatizo makubwa sana. Mpaka leo mume wangu ameondoka. Niko na watoto, napata shida. Kulala njaa na watoto wangu ni kawaida. Maneno ya wachungaji. Wachungaji, badala sisi tujenge familia, tunazibomoa familia kwa maneno yetu.
Tunazibomoa. Au binafsi tu fulani ambao unashindwa kuuelewa.
Yaani ni vurugu.
Mtu anakuja anasema ufunuo, ufunuo wa kusema maneno ya kijinga ya namna hiyo.
Eti.
Kwa sababu hiyo pale atakaa kama ni ufunuo, ufunuo. Kwa sababu mzee Neema usema hivyo kwenye ndoa mara nyingi tumeongea hapa. Tumekuwa wazi hata kwa ndoa zetu kwamba kuna changamoto tunapitia.
Yes. Zipo za kutosha kabisa.
Kuna wakati tunapishana.
Tunapishana vya kutosha.
Lakini hainifanyi nione kwamba nilioa sio sahihi.
Sio sahihi, hapana.
No.
Hata kidogo.
Kwa nini? Huyu kuna malezi amelelewa.
Yaani unachosema Oscar, kuoa
Ndio.
au kuolewa
Ndio.
ni kitendo cha watu wawili.
Yeah.
Ni kitendo cha binadamu wawili ambao wamepewa akili na utashi na kila kitu kufanya mambo wanayotaka.
Ndio. Yeah. Ndio.
Wamefika mahala akili zao na utashi wao na kila kitu walichonacho kinakubali kabisa kwamba tuoane.
Ndio. Ndio. Kwamba yeah.
Yaani kwa lugha rahisi kusema tuoane maana yake tuunganike.
Ndio.
Waingereza, wazungu wako kuna neno fulani wanasema welding.
Okay.
Unasema unaenda wapi? Naenda kwenye welding bwana. Tumezoea kutumia neno wedding.
Ambayo ni kama kuunganisha wedding.
Tumezoea kutumia neno wedding, lakini ni welding.
Lakini ni welding.
Yaani ni welding, kuunganisha.
Okay. Kuunganisha.
Welding, tabia ya welding iko hivi.
Ndio.
Kitu chochote ambacho kinataka kuweld na kingine, lazima vitu vyote viwili vikubali kuangamia.
Okay. Ehe.
Sijui kama umeelewa.
Ehe, ehe.
Lazima vitu vyote viwili vikubali kuangamia, kuondoka kwenye shape iliyokuwepo,
Kuangamia. Ehe.
Ili vije kwenye shape.
Ili vije kwenye shape mpya.
Yeah.
Katika maana kama ni chuma, lazima chuma A na chuma B kiyeyushwe
Yeah. Kiyeyushwe. Ili kilete ile shape inayotakiwa
ili kilete shape inayotakiwa ambayo ni welding.
Welding.
Welded irons. Yani vyuma vilivyounganishwa.
Okay. Vilivyounganishwa.
Kwa hiyo lazima chuma hichi kipate moto. Unasema una weld.
Ili kukipa ile shape ambayo kile.
Kwa hiyo ile unavyoona ule moto ni kwamba inatoka power kubwa ya joto katika ule moto ambao inayeyusha chuma A na chuma B, kinayepata kinakuwa kama myeyuko fulani wa kumiminika, ambao hivi vyuma sasa vikikutana pamoja vinaanza kukua katika shape, kuwa katika shape moja.
Okay. Ndio. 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 Vinaanza Yeah.
Alafu ile moto ukiisha tu ghafla pakiyeyuka tayari viko welded.
Vinakuwa yeah.
Kwa hiyo lazima kuwe na myeyuko.
Powerful revelation.
Kuwe na myeyuko kati ya A na B.
Ndio.
Yaani mindset ya huku yeyuke na mindset ya huku yeyuke, afu mkutane hapa, moto upigwe, nasema hawa watu wameungana.
Yeah. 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 Yeah.
Lakini kuunganika kule pale akuleti fact kwamba hivi ni vyuma viwili.
Yeah.
Aviondoi fact eti avileti.
Kwamba hivi vyuma vilivyounganika.
Aviondoi fact hivi ni vyuma viwili vilivyounganika. Once upon a time kulikuwa na chuma A na once upon a time kulikuwa na chuma B.
Na kulikuwa na chuma B.
Lakini welded.
Lakini unajua saa kabla hujaenda mbali, mimi napenda nikushikilia hapa, yani hiyo unavyoiongea. Yani mimi nimependa tu ulivyokuwa unasema ule moto. Yani ule moto. Sijui wewe ya ndio maana nikasema powerful revelation.
Moto. Wow, moto.
Ya moto. Yani hamwezi kuungana bila moto.
Bila moto. Lazima moto uwake.
Lazima moto wake. Yani ule moto unachoma vitu vingi sana. Yeah.
Wow.
Yeah. Yani hivyo, yeah, haikuja ndio nasema unataka uende mbali, ila mimi ninapoona hapa kwenye moto ndio penye kila kitu.
Haikuja hivyo, haikuja hivyo. Haikuja hivyo. Yeah.
Kwa sababu baada ya moto kumaliza kazi yake, tayari hivi vyuma vinakuwa kimoja. Ingawa hiki vinakuwa tayari vishaungana, vinakuwa strong kabisa.
Vinaungana. Alafu vinakuwa strong kabisa. Alafu moto ukiwa kidogo, muunganiko wake unakuwa weak.
Unakuwa weak. Ukiweza kuna nini unaachia.
Ukisheki kidogo kana unaachia. Alafu ukienda kumuuliza fundi anakuambia, au kuunga vizuri huyu fundi.
Yeah.
Yaani maana yake kutia moto wa kutosha, hapa kuwaka vizuri.
Moto wa kuweka wa kutosha. Ay, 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 ay.
Ai, ai, ai. Hapa kuwaka vizuri.
Yaani hiyo kitu sasa.
Kumbe panatakiwa pawake kabisa, pachimbike.
Pawake, pachimbike, pasitoshe.
Kumbe kwenye mahusiano yetu ukiona pamechimbika, ujue muunganiko unakuwa sawa sawa.
Yeah. Yeah, ndio muunganiko unakuwa sawa sawa, unakuwa strong. Na unachosema mzee wa Neema, ukifuatia kwa watu wengi wote, hata wazee nani ambao wamedunda mpaka sasa hivi wapo pamoja na wanacheka wanafurahi sasa hizi, watakusimulia nyakati za moto, huwezi amini. Ni vile tu labda wengine hawataki kuwa wazi, lakini akiamua kuwa wazi nyakati za mioto yao wakati wanapitia. Mimi nakumbuka kuna mmoja alikuwa ananishuhudia, asema mimi mama yangu amenifundisha nisiguse simu ya mume wangu. Ananiambia ukigusa simu ya mume wako utaamsha mambo ambayo hutaki kuamsha.
Nisiguse simu
Wewe ni mke, baki tu kwenye nafasi yako kama mke.
kama mke.
Achana na mambo ya simu. Unatafuta nini kwani kwenye simu? Ukitafuta kwenye simu utavipata.
Vipo.
Vipo. Na vitakupasua, vitakulalua, vitaharibu ndoa, vitapasua watoto na utaishia mahali pagumu sana. Ila kuwa tuna uwezo wa kuamua kwamba simu sitahangaika nayo, najua ni salama, na kwa sababu ni salama sina haja ya kuhangaika kuifuatilia. Sasa yule dada akawa anasema, wakati ananiambia hivyo, sio rahisi, si unajua pasta, sio rahisi, ila ikabidi nimeze tu hayo maneno ya mama, kwamba hayo maneno nitatembea nayo kuhakikisha sifa nini, sigusi simu ya mume wangu, ndaiacha tu, yani wala sitakuwa na shida nayo. Hata ingeita pale ndamuita tu, simu yako inaita, ila sitahangaika kwenda kuchungulia nani wanapiga nani ya sitahangaika.
Nani huyo anapiga? Dorini.
Dorini, Dorini ndio nani?
Dorini mpya. Si unajua yale Dorini mpya.
Dorini mpya.
Yaani kona wa zamani.
Inaanza kuanzisha tena kitu kingine.
Na huyu mpya.
Sasa na huyu mpya wa zamani unakuta yani imehamia kwingine kabisa.
Wa zamani yuko wapi?
Yani vile alivyoiongea nikaipenda sana. Sasa nilivyokuwa naitazama, hata hivyo wakati unaongea nikawa nagundua kwamba yule mama kuna moto ulipita. Ila ule moto haukuwa kwa ajili ya kuangamiza, ulikuwa kwa ajili ya kujenga. Ulikuwa kwa ajili ya kuunganisha kama ulivyokuwa unasema.
Yeah.
Moto fulani ulipita. Ila wakati ule moto unapita, vile vyuma viwekwe mbalimbali ndio vinaletwa karibu.
Lazima viwe karibu.
Ili viungue pamoja.
Ili viungue pamoja, ili ule muunganiko unaotokea kutokea utokee wakati vinaungua.
Utokee. Yaani kama hapo mtazamaji, hebu angalia moto, hebu angalia. Angalia tu moto sasa hivi kwenye picha hiyo unayoiona. Angalia huo moto, yani chuma hicho na chuma hicho kinavyounganishwa, afu moto huo unavyolipuka. Yaani kaa kwenye picha kwamba huo moto ndio maisha ya watu kawaida. Kwamba moto umewaka.
Moto umewaka.
Wanasema Waswahili wanasema kimenuka.
Kimenuka.
Kimenuka ndani ya nyumba.
Kimenuka ndani ya
Afu hutakiwi kukimbia.
Yeah.
Chuma hili likikimbia, manake hakuna welding.
Hamna welding inayofanyika.
Hauwezi mkuwepo muunganiko. In fact unaposema tunaenda kwenye welding party,
Ndio.
In fact mnaenda kushuhudia mwanzo wa welding. Kwa sababu siku ile watu hawaungani siku ile.
Ndio.
Siku ile watu ndio wamekutana tu, sasa wanaanza safari ya kuungana.
Safari Ya kuungana. Ambao ndio ile anasema kwenye Mwanzo kwa sema mtu atamwacha baba yake Na mama yake.
na mama yake.
Wataambatana. Hizo ni process zote.
Yeah, wataambatana. Sasa wanaingia kwenye welding.
Alafu watafika kuwa mwili mmoja.
Watakuwa mwili mmoja. Kwanza wanaambatana. Kwa hiyo wanapita kwenye welding.
Wanaambatana. Yes.
Kwenye process ya kuchoma kama hivyo unavyoona.
Yeah. Maana kuambatana ni kuwa yani ni kama mguu ukienda kila mmoja mguu umeenda. Yani wa kulia umeenda, umeenda, wa kushoto umeenda, umeenda. Kwa hiyo ina maana ile hiyo ndio kuambatana.
Yeah, kuambatana.
Yani kuambatana. Sasa hii labda unayetufuatilia tunaongea kwa mfano. Yani hapa tunajaribu kuongea kwa mfano. Lakini hiki ni kitu cha ndani. Yani ni ile ndani yako. Unajua kuna wakati unatembea na mwenzako mpaka unamfeel sasa ndani mmeungana. Kwa sababu kuna namna fulani amefika mahali amejua mawazo yako, amejua namna maamuzi yako unavyofanya, amejua namna unavyoreact, amejua, yani amefahamu vitu vingi kiasi kwamba anajua kwamba huyu sasa hivi alivyokaa hapa sitakiwi nimuongeleshe. Nimsubiri kwanza apoe. Sasa mkishafika hapo, ule muunganiko manake umeanza kuwa strong zaidi kwa sababu ya moto ambao ulikuwa unatokea. Nafika mahali aki cool down, akafika mara anagundua kwamba sasa hivi ametulia. Okay, sasa naweza nikaanza kuongea naye. Anaanza kuongea naye. Na kweli mnaongea, mnamaliza. Kila mmoja wana namna yao ambayo najua unajua kabisa mwenzako kwamba kwa hapa alipo, kwanza nimwache.
Yeah, nimwache.
Yaani tayari kuna muunganiko umetokea kwa sababu ya moto. Kwa nini unaweza ukamwacha ukimsubiri awe kwenye muda fulani ambao unajua huu utakuwa mwafaka kuongea naye? Kwa sababu kuna moto uliotokea huko nyuma Na ukayasoma mambo.
Na ukasoma mambo.
Yaani kuna namna uliingia kwenye hiyo kona Ukakosea sana.
Ukakosea sana. Pakalipuka.
Pakalipuka. Sasa unakumbuka ule moto namna ulivyokuelekeza huu muunganiko unavyotembea.
Moto. Alafu it's not like kwamba yani imewekeka kwamba anaweza kuwaka ni baba tu. No, wakati mwingine mwanamke anawaka.
Hata mama.
Mama anawaka tu kawaida kabisa.
Tena
Na anakuwa hajakosea.
Tena mama akiwaka anaweza kukuta anakugonga 2 hours non stop and 2 hours. Akienda jikoni anaongea, anarudi anabeba sahani anaongea, anaingia chumbani anaongea. Yaani wakati wote mpaka unaona unasemaje sasa? Kwani mimi naongea na wewe? Lakini maneno yote anayoyashusha yote naongea na wewe. Ila ni kama Yesu anamwambia Petro, nitakuuliza swali. Hivi aliyesamehewa dhambi nyingi na kihalisi ni kwamba alikuwa anaongea na Mafarisayo. Ila hakutaka kuwashuti moja kwa moja, akawa anaongea na Petro.
Yeah, na Petro.
Ila message ni kwa Mafarisayo. Sasa ndio unakuta mwenzako, unaona daima unasikia nibebe, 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 nibembeleze. Sasa hivi unavyosikiza nibembeleze, nibebe, yaani ni message kabisa, ni kwamba huu wimbo sio kwamba alikuwa anataka kuimba, ila kwa sababu situation ilivyo, yani ni kama message fulani, yaani kwamba haya mambo yamezidi mpaka naomba unibebe tu.
Ila ananiambia
Yaani haya mambo Yeah.
Apostle. Mimi sijui bwana. Waga nasomaga nabii mmoja. Nasomaga nabii mmoja ambaye Mungu aliye kumwambia akaoe tu kahaba.
Mkeo kahaba wewe.
Nenda kaoe mwanamke wa kahaba.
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 Yeah.
Awe mkeo.
Yeah.
Manabii wa leo wakiambiwa wakaoe kahaba hawezi kubali.
Yeah. Haitoki kwa Bwana.
Haitoki kwa Bwana.
Haiwezi.
Ila Mungu akamwambia nenda kaoe kahaba. Alafu yule nabii alikuwa mtiifu sana.
Yeah.
Akaenda akaoa kahaba kubwa kabisa katika mji.
Afu akamwambia pia uzae watoto wa kikahaba. Maana ya kuzaa watoto wa kikahaba sio watoto wa yule bwana.
Sio watoto wa yule nabii, mtumishi wa Bwana, prophet.
Prophet. Sio watoto wa yule bwana.
I say.
Watoto wa kikahaba. Yaani yule mwanamke ameenda kazaa nje huko.
Afu anawaleta nyumbani.
Afu anawaleta nyumbani. Afu wewe wawe watoto wako.
Afu anaambiwa na majina kabisa.
Akaambiwa na majina. Huyo utamuita fulani kwa sababu maana yake huyo ni hivi na hivi na hivi na hivi.
Utamwita fulani. Alo.
Afu yule jamaa alitii.
Njia ngumu.
Afu mwisho wa siku Mungu anamwambia, nimekuambia ufanye hivyo ili uelewe, upate kujua ni jinsi gani wana wa Israeli wananifanya mimi mume wao.
Alo.
Sasa kuna wakati mwingine kuna vitu mimi binafsi vinanitokea, alafu Mungu ananirifaa kwa huyo nabii. Ananiambia usipige kelele pastor.
Yeah. Tulia.
Tulia. Huyo ni mwalimu. Hivi unajua huyo ameniambia juzi tu.
Alo, alo.
Ananiambia huyo ni mwalimu. Anakukumbusha
Yeah.
ili ujue wananchi wanapata shida. Watu wangu huko wanapata shida.
Alo.
Watoto wangu wanapata shida.
Alo.
Hicho unachokiona nenda kasema.
Sababu watu wanaumia huko.
Watu wanaumia. Wakati mwingine nasema huyu mama mbona yuko hivi? Ananiambia no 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 no. Yuko kazini.
Yaani mimi Bwana niko pamoja naye.
Ehe.
Tuna mission.
Tuna mission. Hicho kitu nilikasirika juzi. Niambia this is now another mission. No, it is unfair. Yaani hata kama ni mission, this is unfair. Yaani nimeshamwambia Mungu, nikamwambia ni mission lakini this is unfair. Akaniambia hakuna mission yangu ambayo ni unfair.
Zote ziko fair tu.
Na yule nabii pia angesema is unfair kwenda kuoa kahaba.
Yeah.
Nifika mahala nikakaa nikafikiria nikasema hivi Oscar, hivi unajua Oscar, mwanaume, unajua mwanaume kwenda nje ya ndoa ni hivi.
Yaani kugusa tu.
Unajua ni
Akishatibuka.
hivi. Yaani hivi ni kwanza nimechelewa
Yaani ni ile unawaza tu tayari.
tayari. Nikasema wanaume wanatakiwa waombewe. Kwa sababu yani kuna mahala mtu unaweza kufika ukasema nataka comfort. You see?
Yeah.
Nataka comfort.
Umechoka.
Umechoka.
Hii too much here.
This is too much. Nataka tu comfort.
This is too much here. Yeah.
Nataka tu comfort.
Na ndio ilivyo.
Yeah, ndivyo ilivyo.
Na hata unavyosema saa hizo comfort watu zinaenda. Alafu unakuta haya magame yanapoendelea, hao wa comfort wanakuwepo jirani na wanaonyesha wako ready kuko.
Wapo. Afu wanaibuka ghafla.
Wanaibuka vizuri tu yani.
Yaani alafu ukijua game la yani God.
Yani
Ngoja nikwambie Oscar. Oscar, God anacheza game kali. Yaani akicheza hivyo vitu anavipanga vyote vinakaa sawa.
Yeah. Yeah.
Huku kinatibuka. Afu ghafla huku simu zinalia. Yaani ile yani huku umeshatibuka huku kimenuka, yani unawaza I need to rest, yani nataka ni relax na mimi.
Kimenuka huku.
Afu XX fulani.
Simu.
Alafu unapokea hujui ni nani. Hello. Hey. Alafu unakuta ni ex fulani. Alafu yani mawazo tu yale yanakuja.
Yeah.
You need comfort, unajua? Yaani alafu inaongea sound kubwa, unahitaji comfort, unajua?
Yeah. Yeah, yeah.
You need to relax na nini na hivi vitu kama hivi.
Yeah. Afu hivi vitu ni vile tuona, lakini watu wanaweza wakaelewa.
Asema.
Ali.
Yaani nikasema, yani nimemaliza nikasema, hivi ni rahisi kiasi hichi?
Yeah. Yeah.
Oscar, usimuone mtu mwanaume imetokea hivyo afu ukacheka.
Yeah.
No.
Yeah.
No.
Au kumhukumu kwa
Au kumhukumu. No. Kwa nini nazungumza hivi?
Yeah.
Nataka nizungumze na mwanamke mmoja tu hapa. Nataka nizungumze tu na mwanamke mmoja. Yaani Roho wa Mungu kuonyesha hivyo vitu vyote.
Yeah.
Akaniambia nataka uzungumze na mwanamke mmoja.
Zungumza tu na mwanamke.
Tuzungumze tu na mwanamke kuhusu hichi. Yaani hichi ulichokiona kinatokea kabisa na kimetokea kwako.
Yeah. Yeah.
Nia nataka wewe ukione picha yake ilivyo kabisa pap,
Na huone namna inavyobeba.
na uione inavyotokea na kila kitu.
Yeah.
Afu uzungumze na huyo mwanamke kwamba mumewe Kwenda huko ni hivi.
Sio issue nzito vile.
Sio issue nzito, ni hivi. Yaani imetokea. Alafu kuirudisha ni ngumu mno.
Ni ngumu sana. Si nakuta wale watu wa comfort, wana comfort kweli? Kwa sababu yeye anajua amekamatia kwa kule comfort. Yaani vile anavyoleta anavyokupa comfortability ile ndio anajua kabisa kwamba huyu ndipo nilipomkamatia.
Alafu the way wanavyoenda, wanaenda wamechoka. It's not like wanaenda wamefurahi.
Yeah. Yeah.
Yaani hapo unajua amekaa mahala, amekaa naye sasa.
Amechoka.
Di vipi di? No, I'm confused. No, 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 don't do that.
Yani yani
Please, you know, what? Unahitaji nini sijui labda.
hebu
Hebu subiri. Unasikia hiyo?
yani hiyo
Huku kashachoshwa hapo.
sawa.
Naongea na mwanamke mmoja ambaye yeye anafikiri kwamba kuwa arrogant, yani kuwa mkorofi tu, kuwa kama hivyo ambavyo umesema kwa huyo mwanamke aliambiwa na mama yake, huyo mama dada aliambiwa na mama yake kwamba usishike simu.
Yeah. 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 Yeah.
Afu yeye anajifanya tu ni mwanamke fulani tu, anataka apitie tu simu hizo akague.
Yeah.
Yani mwanaume akishafika anataka ukaguzi. Yani utafikiri labda ni Sumatra wanakagua magari. Utafikiri sio Sumatra, utafikiri TCRA.
Unakuta naijua simu yako kuliko hata wewe mwenyewe simu yani.
Ushaniona? Yaani umefika tu ukiweka tayari kashaanza. Kashaanza, na huyu
Mbona huyu amepiga mara nyingi sana?
sijui nini, sijui vitu gani. Yaani unamtoa yule bwana kwenye comfort zone.
Alo. Wakati anapokuja nyumbani anakuja ili apumzike.
Alafu mtu yule anakujibu tu vizuri, anakuambia di. Tena nakupa tu jina zima. Di. Bwana nimekuja nimechoka, unajua. Nahitaji kupumzika. Unijibu na kwenye hii. Unijibu kwenye hii.
Alo.
Huyu nani? Di. Lakini mbona unapenda ugomvi?
Alo.
Ugomvi? Ndio maana. Sasa huyu mtu anachoka kabisa, anatoka ile kwenye comfort zone.
Alo. Alo. Yeah. Yeah.
Alafu anaweza akakasirika akatoka.
Ndio.
Akatoka tu katika namna ya kusema ngoja nimpishe huyu
Ili hizi kelele at least zirudi.
ili kelele ziishe, alafu nikirudi atakuwa yuko vizuri.
Alafu yeah.
Anatoka ndio anakutana na hizo simu.
Yaani bonge la mtego yani.
Achomoki, achomoki. Ni hivi.
Bonge la mtego. Ni kugusa tu.
Yaani ni hivi. Imeisha. Kwa sababu unakuta kwamba hicho kitu kimetokea mara kadhaa.
Yeah. Yeah.
Alafu kinamkera. Alafu hana tabia hiyo.
Yeah.
Ana wanaume wengi.
Alafu unashindwa kuelewa mahali padogo. Unashindwa kuelewa tu mahali padogo sana yani.
Yeah. Hana tabia hiyo, hana.
Yeah. Yeah.
Hana hiyo tabia.
Mpaka unamfanya awe nayo.
Mpaka unamfanya awe nao. Hana hiyo tabia.
Yeah. Yeah.
Ana tabia tu ya kwamba akitoka kazini arudi nyumbani.
Ila unamforce mpaka asiwahi kurudi.
Ila unamforce sasa aanze kuwa akitoka kazini asirudi nyumbani. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna comfort zone nyumbani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Una talking too much.
Yeah.
Yaani unajifanya, yani anajifanya kwamba mimi nakaba bwana, mimi nakaba bwana.
Kesi.
No.
Sio kwamba unakaba, unaharibu, yes.
Sio kama unakwaba, unaharibu. Unaharibu.
Yeah.
Nazungumza tu na mwanamke huyo mmoja kwamba Roho Mungu amenionyesha hichi.
Yeah.
Nizungumze na mwanamke mmoja ambaye ana hiyo tabia.
Yeah.
Unasababisha mambo magumu sana kwa mumeo. Unamfanya awaze vitu ambavyo hakuwahi kuwaza.
Hakuwahi kuwaza.
Unampeleka kwenye zona ambayo hakuwepo.
Hakuwahi kufikiri kama ni.
Wala hajawahi kuwepo huko, wala kufikiria, hajawahi kufika.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yaani wewe unampeleka kwa nguvu kwa sababu tu ya mawazo ulionayo.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu unashindwa kumpa comfortability anaporudi kwa nyumbani kwako.
Yeah.
Mwanaume anaporudi nyumbani kwako anategemea arelax.
Alikute pumziko.
Alikute pumziko.
Yeah.
Rest. Anatakiwa a find a place to rest.
To rest. Yeah. Na kihalisi mwanamke ndo nafasi, ndo sehemu ya mwanaume kupumzika.
Ndio sehemu ya mwanaume kupumzika.
Yeah.
Yaani mwanamke ni pumziko kubwa mno kwa mwanaume.
Kwa mwanaume. Yeah.
Yaani mimi ninayeongea ni mwanaume. Yaani
Sawa, hujakusikia vizuri wanawake. Yaani natamani uirudie tena hiyo.
Yaani mimi ninayeongea ni mwanaume.
Yaani yeah.
Yaani najua kwamba nikifika kwa mke wangu akinireceive napumzika kiasi gani.
Yeah. Kiasi gani? Yes, sir.
Yaani ni
Yeah.
kabisa.
Yeah. Yeah.
Ila wakati mwingine pia sipumziki.
Yeah.
Nalilalamika.
Nikaambiwa nimefanya hivi kwa sababu hii. Kwa sababu yenyewe ni hii tu, kwamba niongee na wewe ili nikuambie kwamba huyo mumeo anahitaji rest.
Anahitaji rest. Wala sio mkorofi kiasi hicho.
Sio mkorofi hivyo unavyomweka. Unamuongea vibaya tu kwa hao ndugu, rafiki zako na ndugu zako. Ila ni wewe hujakaa katika namna ya kumpa pumziko.
Yeah. Yeah.
Yaani akifika it's like inaonekana kama dhambi kumpa comfort.
Yeah. Ndampa kichwa.
Nitampa kichwa.
Ndampa kichwa huyu. Yaani huyu kimnani? Na unakuta huko amepashana na mtu ambaye ndoa ishamshinda, walishaachanaga, alafu ndo anakuwa mshauri. Hadi mimi huaga nashindwa kuelewa. Yaani unakuta mwingine amekaa anachukua mashauri kutoka kwa mtu ambaye yeye alishamshinda siku nyingi.
Yaani mwanaume, it's not like hatuongei hapa utumwa. Mwingine anasema haya sasa mfumo dume sasa, mfumo dume. No, hatuongei mfumo dume. Hatuongei mfumo dume.
Yeah.
Ile tunaongea tu maisha.
Yeah.
Mahusiano.
Yeah.
Tunaongea kwamba mwanaume moyo wake ulivyo. Na hivi tunavyoongea ni mwanaume kabisa.
Yeah. Na wanaume wanaotusikia na tuelewa kwamba yani mnachoongea hicho kitu, Yeah.
moyo wa mwanaume uko hivyo. Kwamba umeshataabika huko. Anavyotoka huko mbio, anavyokuja nyumbani anategemea akifika nyumbani apate hiyo rest kutoka kwenye ile tabu yote aliyoipata kutwa nzima.
Yeah. Ili afanywe upya.
Ili afanywe tu upya. Yaani kuna nani mmoja, kuna nani mwana saikolojia mmoja Dr. Eli anakuambia kwamba mwanaume waga anapata rest kubwa sana kwa mkewe.
Yeah.
Kubwa ya ajabu, hata especially akienda akifika kwenye tendo la ndoa.
Yeah.
Yaani sasa anapokuja hivyo yupo amechoka, amefanya kwanza mpe rest kichwani kwake. Mpe rest kichwani kwake.
Maneno unayosema.
Mpe maneno kichwani kwake. Mueleze vitu ambavyo vitamfanya kichwani kwake apate rest.
Yeah.
Ili umpeleke kwenye hilo tendo.
Yeah. Yeah.
Ili apate total rest.
Apate total rest. Na akiamka anakuwa yuko renewed, yuko mpya sana.
Unakuwa renewed, unakuwa mpya. Hivyo ni vitu aliongea Dr.
Yeah.
Eli.
Acha sasa.
Aliongea hicho. Akasema yani kwenye tendo la ndoa mwanaume anapata pumziko la ajabu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ushanielewa?
Yeah. Yeah.
Wanasemaga akishafanya ile tendo anaanguka kwenye usingizi mkubwa wa ajabu.
Yeah. Ndio anapata pumziko, ndio analala yani.
Anapata pumziko. Kwa sasa kumbe mwanamke kazi yake yule bwana anaporudi ni kumwandaa huyu bwana kwenda kwenye hicho.
Yeah.
Kwa sababu unajua tendo la ndoa au kwa lugha rahisi sex. Muda huu tunaoongea ni muda ambao hawapo hao ambao tunataka wasikie.
Yeah.
Au sex ni swala la mentorship.
Ndio.
Yani ni mentality.
Kiakili.
Ni feeling, Fikra.
Fikra. Feeling. Yeah.
Oscar utakubaliana na mimi.
Yeah. Yeah.
Nikiharibu fikra yako hapa sasa hivi. Hata mzee itokee nini?
Wapi?
Hakuna kidumu.
Hamna kitu. Si hisia inakuwa imegoma.
Imegoma.
Kwa sababu sisi tuna function na hisia.
Na hisia.
Na hisia. Sasa ukishapigwa pigwa zile hisia zikakata. Yani ni ngumu sana.
Yani maana yake ni kwamba huyu mtu anapigwa, ameingia amepigwa. Alafu maana yake ni kwamba siku hiyo hapati rest. Analala huko amepigwa.
Yuko confused.
Kwanza amepigwa huko.
Ndio. Afu amekuja ndani.
Mtaani. Afu amekuja ndani amepigwa.
Amepigwa.
Yuko confused. Analala yuko confused. Anaamka yuko confused. Anaondoka kwenda kutafuta yuko confused. Hawezi kupata hela.
Hawezi. Na akipata hela hata kumbuka nyumbani.
Hawezi kukumbuka nyumbani. Atatafuta comfortability.
Yeah.
Anaenda kutafuta namna ya kuondoa ile confusion ambayo anaipata.
Ya kupata pumziko. Yeah. Ndio hiyo, yani unakuta mtu anashinda baa, ndio hiyo, yani ndio hizo, ndio hizo saa, ndio hizo.
Yeah. Yeah.
Unajua mimi ninatamani kama ulivyokuwa unasema wanawake waelewe kitu kimoja kwamba wao walivyoumbwa wana uwezo wa kufanya haya tunayoyasema.
Yeah. Yeah.
Kihalisi ukisoma vizuri, yani ukienda kwenye ile nani original Hebrew ya kwenye Mwanzo pale, anaposema, anapomwambia Adamu nitakufanyia msaidizi.
Yeah. Yeah.
Lile neno msaidizi katika tafsiri sahihi ya origin kule ni msaada wa Mungu.
Yeah, msaada wa Mungu. Kwa sababu hata ukisoma huku kwenye nani? Kwenye John, the Gospel of John, anasema nitawaletea, I will send a comforter.
Yeah. Ndio. Comforter.
Msaada wa Mungu.
Msaada wa Mungu.
Sasa mwanamke ni msaada wa Yeah.
Kwa a woman is the Holy Spirit. A woman is the Holy Spirit, is the comforter.
Yeah. Yeah.
Yani mwanamke kwa mwanaume is a comforter.
Ni comforter, counselor,
Counselor.
counselor ambaye hashout, counselor ambaye hapigi.
Yes.
Si unajua Holy Spirit, eh?
Yeah.
Mara kadhaa unasema ila nilisikia Roho Mtakatifu ananiambia bwana usifanye hiyo kitu.
Nilisikia hichi kitu bwana. Hakiko bwana, usifanye hichi kitu bwana, kiache.
Ila sijui kwa nini sikuisikia. Yani sometimes unakuta naendesha gari naporudi nyumbani, nafika mahali naambiwa usipite njia, kuna foleni, pita kwa huko juu. Nasema sasa hiyo huko juu waga sipiti. Mara nyingi waga napita inang'ang'ana, we nakutana na foleni mpaka kwa nini sikusikia vile?
Unakutana nayo. Kumbe comforter alishakwambia.
Alishaniambia kwamba Oscar, sasa hapo mbele mimi napafahamu, nimeshapaona.
Yeah.
Najua unapitaga huko. Sasa leo pita kwa juu huko, itakutoa. Wapi? Mimi nimeshakomaa na mifumo. Sasa wanawake wako hivyo.
Mwanamke ndivyo alivyokuwa designed.
We mwanamke, niseme kitu kimoja kwako mwanamke.
The comforter. Yeah.
Unataka ujifahamu we nani? Jifunze kwa Roho Mtakatifu.
Yeah.
Angalia Roho Mtakatifu, zile sifa zote. Ndio maana nikwambie tu kweli, hata mzee wa Neema utanikubalia.
Yeah, yeah.
Sio kwamba wanawake mnavyotushauri mashauri yenu sio ya kweli na sio ya maana, ila akili ya kutushauri ndio waga wengi mnakosa. How?
Techniques. How?
How?
How to present it.
Yeah.
Unaiwakilisha vipi shauri lako?
Unaiwakilisha vipi shauri lako?
Uliwakilisha kama comforter.
Yeah.
Unawakilisha kibabe mno.
Kibabe. Alafu unavyowakilisha ndani yangu inasoma kama vile unaniona mimi sina akili kabisa, siwezi kuwaza, alafu siwaza, yani kama zoba fulani hivi limekaa.
Baba fulani.
Unavyowakilisha, sasa mimi nakucheki. Naona okay. Na kuitikia. Alafu naweza nikaona kabisa kwamba anachosema kina make sense, ila kwangu nakifanya kisi make sense. Alafu nakaa hapo nasababisha damage kubwa kwa sababu tu ya mkao uliokaa, na najua kabisa hapa nasababisha damage. Ninawaambia kweli kwamba wanaume wengi wanajua kwamba hiki anachonishauri mke wangu kiko sawa, ila namna alivyokaa, kwanza nikitembea kwenye hiki kichwa nitakachompa atanitesa zaidi ya hapa alipo.
Kiko sawa.
Sasa cha kufanya natulia tu, namuitikia, naye anajua kabisa huyu jamaa anaitikia, ila hatafanya haya mambo. Kwa nini? Haujakaa kwenye nafasi yako. Wewe ni Roho Mtakatifu kabisa.
Kama Roho Mtakatifu
Sifa yako ni ya Roho Mtakatifu kabisa. Ukifuatilia zile sifa za Roho Mtakatifu utakuta ndivyo ulivyo. Wewe unavyosema maneno yako, yale maneno ni kweli, waga ni kweli.
Yeah, yana power hiyo.
Yaani ni kweli. Yana power hiyo ambayo hata na wewe unaweza ukawa haujui sana. Ila kihalisi mbeleni mnapofika unasema mimi ndio maana nilikwambia, ila namna ulivyoniambia ndio ilileta shida.
Yeah. Yeah, yeah.
Ungeniambia katika namna ambayo yani isingefika hivyo, yasingetokea hayo. Ila kuna namna unavyoniambiaga, usifanye kama kipusa bwana. Kweli wanawake ni nguvu kubwa. Ndio maana okay, na kuna wakati nakubaliana na ule msemo unasema ukimwona mwanaume mfanikiwa sana, nyuma yake yuko mwanamke fulani.
Yeah.
Una asilimia nyingi sana za ukweli huo msemo.
It's very true.
Una asilimia nyingi sana sana. Una asilimia nyingi. Kuna mwanaume fulani, mfano kama kuna wakati nilikuwa namtafakari tu nani Clinton, Bill Clinton.
Yeah, Bill.
Yani alivyowin mpaka ule urais nini, yani unavyomtazama.
Yeah.
Ikaja ikatokea ile scandal Lewinsky ile.
Monica.
Monica. Uliona mke wake alivyoibuka?
Yeah, aliibuka akasimama.
Alikaa mahali ambapo
Alafu dunia nzima ikakatika.
Yes.
Kwa sababu mwanamke alisimama.
Mwanamke alisimama mahali ambapo yani ndio alipokuwa anatakiwa kusimama. Na katika wakati ambao ndio hasa alitakiwa kusimama. Yaani yule mwanamke alienda akasimama pa mpaka unaona huyu jamaa kupata urais. Yaani sio kwamba ni mchezo wa kuigiza.
Unajua hicho unachosema ni yote kilichotokea kwa bishop wetu hapa sasa hivi, bishop kiongozi.
Yeah.
Eh? Umeona yule mama alipokuja akasimama.
Yeah. Imekata?
Unaona? Yule mama, imagine yule mama angesema yani hata mimi simuelewi kabisa.
Imekata. Au wakati wanamkaribisha vile aongee angesema mimi sina neno kwa sasa hivi. Mimi sina neno.
Sina neno.
Maana hiyo tayari unawacha watu Wanahengi.
Tayari unawacha watu wanahengi hivi. Hawakuelewi yani.
Yes.
Yani lakini mama alivyokaribishwa alizungumza maneno kama Holy Spirit.
Come on sir. Namjua mume wangu.
Namjua, I love those, I love those.
Ninamwamini, ninamwamini,
Napenda hizo sentensi. Ninamwamini mume wangu.
Yaani hayo ni maneno ya mwanamke shujaa.
Hawezi kufanya.
Hayo ni maneno ya mwanamke shujaa.
Ya.
Hayo ni mwanamke.
Mwenye moyo wa simba.
Kama alivyozungumza Askofu Mkuu Daktari Josephat Gwajima kwamba waovu hukimbia pasipo kufuatiwa na mtu, lakini wenye haki ni majasiri kama simba. Mimi ni jasiri kama simba. Na kile ninachotaka kukisema kwamba ukweli ninaufahamu. Mume wangu ninamfahamu na ninamwamini. Na ukweli huo hakuna mtu anayeweza kuubadilisha. Niko pamoja na yeye, nitasimama pamoja na yeye, na Mungu akiwa upande wetu hakuna atakayeweza kuwa juu yetu. Mungu awabariki.
Huyo ni mwanamke shujaa.
Come on sir. Come on sir.
Yaani akasema ninamwamini mume wangu. Yaani sio tu namwamini, ninamjua.
Ninamjua. Yeah, I know him. Ah, ninamjua.
Mzee, nilikuwa pale nyuma nimekaa na wow. What a woman. Amekaa kwenye nafasi yake.
Yeah.
Yaani mimi alivyozungumza tu vile nikapelekwa moja kwa moja kwenye Wakorinto ile.
Yeah, nafasi yake. Yeah.
Anasema basi na mwanamke anapohutubu au anaposema huku amefunua kichwa chake, anajiaibisha mwenyewe.
Ndio.
Maana yake nini?
Anajiaibisha mwenyewe
Yule mwanamke alisimama kwenye nafasi yake, alichukua akafunika kichwa.
akiwa amefunika kichwa chake. Come on sir.
Watu wamekifunua namna hii, yeye akachukua kofia akafunika, akapiga lemba namna hii, akatulia.
Come on sir. Akafunika kichwa. Come on sir.
Alafu mwanamume akawa amesitiriwa,
Amestiriwa bwana. Utukufu umestiriwa.
utukufu umesitiriwa. Position ya mwanamke, the Holy Spirit.
Yani saa bwana.
Holy Spirit kazi yake ni kufunika. The cherubim that covers.
Alo.
The cherubim that covers. Yani ni yule roho wa Mungu anayefunika.
Anayefunika. Ana cover.
A woman ana cover.
Wakati watu wanatafuta aibu itokee, yeye anafunika.
Yeye anafunika. Anamfahamu mume wangu. Sasa imagine wanawake wote, mimi ngoja niongee na wana.
Saa
Imagine wanawake wote mnavyoambiwa habari za waume zenu, afu usimame kwa yule anayekuambia anasema namfahamu mume wangu.
hawezi kufanya hivyo.
Hawezi kufanya hivyo. Badilisha taarifa.
Tumemwona na picha tumepiga.
Anasema na hata kama mnayo picha, ila namfahamu mume wangu.
Hata kama mmepiga picha hawezi kufanya. Na hawezi kufanya.
I know who he is. What the Holy Spirit.
Unajua unaposema hivyo ni kama natamani msukume huyu mwanamke afike pale hapo anasema hatumtambui sasa mtu kwa jinsi ya mwili.
Kwa jinsi ya mwili.
Yaani kama kwamba hata kama nyinyi mnaleta ushahidi wa kwamba amefanya na ushahidi unaonekana, ila ninamjua mume wangu hawezi kufanya.
Yeah. Hawezi.
Yaani hiyo unajua hiyo ni faith ya kwingine kabisa.
Yaani inakata kila kitu.
Kata kila
Yaani kila kitu kinaondoka.
kwa sababu kama ulivyokuwa unaisema hii ambayo ilitokea hapa, yaani kihalisi ambaye alikuwa anamaliza yale maneno alikuwa ni mama.
Yeah.
Yaani vile alivyokaa, yaani mama ndio alikuwa anamaliza kila kitu, au ndio anawasha moto kabisa.
Na ungewaka. Yaani unajua angekuwa ni yule mama angekuwa ni mwanamke mpumbavu kama wanawake wengine walivyo wapumbavu. Pasingetosha.
Alo.
Pasingetosha. Kwanza angekuwa mwanamke mpumbavu, cha kwanza asingekuja kwenye press conference.
Kwa sababu ni aibu.
Sababu angeonea aibu, angemuonea aibu mumewe. Cha pili angeongea pembeni. Kwa sababu waandishi wasingemwacha.
Kule kutokuja tu lazima ungemfuatilia.
Lazima wangefuata. Na vile ambavyo walimfuata angeongea.
Alo.
Wanawake wengi ukiangalia kwenye, excuse me, kwenye huko wanasema nini? Wanasema nini huko? Sijui Insta. Sijui kwenye huko those mitandao things.
Kwenye mitandao
80% wanaongea kuhusu waume zao.
80%
80% wanaongea kuhusu waume zao.
na ni malalamiko matupu,
Ni malalamiko, na hawaongei, wanaweza wasiongee moja kwa moja, ila wanaongea kwa mafumbo kuhusu waume zao.
maneno mabaya magumu kabisa,
Maneno ya ajabu. Hayo ni maneno ya mwanamke mpumbavu ambaye yeye wakati wote anawaza kufunua kichwa chake. Afu ajui vile anavyofunua anajiaibisha yeye mwenyewe.
anatia aibu, anajiaibisha
Ila imagine wanawake wote wakafikia kufunika. Imagine wanaume wote wakafikia kufunika.
vichwa vya
Yaani imagine hakuna mwanamke ambaye anaenda kumdiscuss mke wake.
Kwa mtu mwingine, mme wake.
Ya mume wake. Yeah.
Hakuna mwanamke anaenda kumdiscuss mme wake kwa mtu mwingine. Imagine tufikie hapo. Ni wanasema abomination. Abomination nini? Ni machukizo.
Machukizo.
Ni machukizo mbele za Mungu mwanamke kudiscuss mumewe.
Yeah.
Yaani hata kama mumewe yukoje.
Yeah.
Yaani hata kama yukoje, yaani hata kama mumewe yukoje, ni machukizo mbele za Mungu we kumdiscuss kwa watu.
Mradi ni mmeo kwa watu
Hata kama ni ndugu zako.
ni mbaya. Yeah, hata kama ni ndugu zako.
Hata kama ni dada yako mliozaliwa.
Yeah. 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 Ni mbaya sana.
Hata kama ni dada yako mliozaliwa, ni kaka yako mliozaliwa, ni mama yako mzazi aliyokuzaa, upaswi kumdiscuss.
Mliozaliwa, Upaswi kufanya. Upaswi kufanya.
Kwa nini? Bible inasema unajiaibisha wewe mwenyewe, ni aibu.
Yeah.
Kwa lugha rahisi, we ni mpumbavu. Yaani kama kuna mwanamke mmoja unanitazama waga unafanyaga hivyo, we ni mpumbavu.
Yeah. Yeah.
Pastor anatukana, ndio inakwambia we ni mpumbavu.
Kabisa.
Kwani unamdiscussije mmeo sasa?
Unaanzaje?
Unaanzaje sasa?
Haujui unajidiscuss wewe.
Unajidiscuss wewe mwenyewe kwa sababu sio yeye na wewe, ni nyinyi.
Kwa sababu unavyo Yeah.
Yaani sio wewe na yeye. Hawatakuwa wawili.
Ni mmoja, ni mtu mmoja.
Unasahau. Ni mtu mmoja. Yaani unajidiscuss.
Unajua?
Yaani kwamba yani unaweza ukafika mahali ukaanza kudiscuss kwamba yani sehemu yangu ya hapa iko, yani unaanzaje?
Unaanzaje?
Umewahi kudiscuss hivyo? Yaani ukaenda kwa kakako au kwa dadako ukaanza kudiscuss.
Unaanza kuongea maneno ya hivyo. Ndicho kile ambacho unafanya ukiwa unamdiscuss mume wako.
Ndio kile unachofanya ukiwa unamdiscuss mumeo.
Yeah. Alafu unakuta saa hivyo unavyosema, unaweza kukuta hata kwa mume inapoteza test ya kuwasherekea ndugu zako.
Kabisa.
Anajikuta tu anashindwa.
Yaani Yeah, our feel wakija nyumbani hakuna zaidi ya habari sasa hizi.
Ila haelewi kuna nini. Yeah.
Alafu akishamaliza hapo imeisha hapo.
Yameisha hapo. Afuata naye kikaa haelewi kwa nini amekaa hivyo. Kwa nini watu nikiwasalimia tu inaishia hapo? Kumbe huko nyuma kwa sababu watu wameshaongea sana.
Yeah.
Imemkata kabisa. Unajua saa sisi ni roho.
Yeah.
We are spirit being. Na spirit being hata kama hujasikia kitu ila kuna ile sense ya spirit.
Yeah. Kwa sababu the spirit knows everything.
Yeah. Kwa hiyo hata unavyo meet hivi, yani huoni ule ushirika, huoni ile connection.
Connection. Ushirika ule wa juu, ule wa kindugu wenye ufeel, yani hauji.
Yes. Haufeel, yani ni kitu kimekufa kabisa, totally died. Yani ufeel, yani kwa hiyo ina maana ni mwili tu linaongea ila ndani hakuna feeling yoyote. Sasa unakuta ile mtu mpaka anawaka hasira. Yani mimi kwetu huwapigii. Hey. Ila tukirudi kwenye ukweli, haunifunui utupu wangu huko.
Hauniachi uchi.
Hauniachi uchi huko. Napataje ujasiri wa kuongea na watu wanaojua uchi wangu? Na utolea wapi ujasiri? Wanajua uchi wangu. Hivi saa imetokea ghafla mahali fulani somewhere, watu wamekuona utupu wako, kumetokea kitu ambacho kimefanya utupu wako uonekane. Kuna test ya wewe kwenda hapo? Hakuna test.
Hakuna.
Ni kama kuna ile feeling kwamba hawa waliniona bwana, nguo zilivyonivua, au labda wale jamaa walivyonitoa nguo hapa na kunizalilisha, hawa jamaa waliniona.
Yaani hutakuwa na ujasiri ukienda kwao.
Hauwezi kuwa na ujasiri. Sasa ndicho mwanamke, of course hata mwanaume kama una mtindo wa kike, mimi nauita ni mtindo wa kike.
Yeah.
Unaenda unaanza kumsema sema mke wako huko kwa wenza, sio sawa. Sio sawa bwana. Sio sawa.
Haijatulia. Haijatulia hata kidogo.
Haijatulia. Mwanaume unaanzaje kumsema sema mke wako huko?
Kwanza we ni Kristo.
We ni Kristo.
Unaanzaje kumsema mke wako?
Unaanzaje? Baada ya kustiri.
Mimi ni wakati wewe unaongea hivyo nilikuwa nawaza, tunafikiria. Nini nimefikiria tu kwa haraka nasema hivi kuna wakati nimewahi kwenda kumzungumzia mke wangu siku moja nyumbani.
Yeah.
Hawajawahi kuniona.
Yeah.
Hawajawahi kuniona siku moja. Na niliapaga
Sitaenda.
sitakaa hata siku moja kumdiskasi mke wangu
Yeah.
na ndugu yangu
Yeah.
au nyumbani kwetu. Marufuku.
Haitakaa itokee.
Hata kama akifanya nini kwangu
Haitatokea hiyo.
haitatokea. Yaani haitakaa itokee. Kama nikimdiscuss, nitamdiscuss labda kwa mtu ambaye najua ni mtu wake.
Kwamba itasaidia kujenga.
Itasaidia tu kujenga, yani mtu wake tena ndugu yake yeye.
Okay.
Tena namuona wako karibu, wanashibana.
Yeah.
Naenda kumwambia kwamba bwana, embu ongea na mwenzio.
Yeah.
Ongea na mwenzio hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Hicho nitamwambia. Ila nitoke niende kwa dadangu, si kwa mdogo wangu, si sifanyi hiyo biashara.
Hiyo tokea kipindi cha nyuma kwangu miaka mingi, kama miaka 15, 14 imepita hivi. Tulipishana pishana sana na mwenzangu. Sasa kipindi hiko tuko mkoa wa Mbeya huko. Mwenzangu akasema, bwana, mimi nimechoka, hii siwezi kuvumilia, hii naenda kuambia nyumbani.
Nyumbani kwao.
Kwetu.
Kwenu,
Anaenda kunisemelea mimi.
Kwa mzee marehemu.
Kwa mzee na nini. Nikamwambia lakini usifanye hivyo. Kumbuka wakati tunaoana na tunakubaliana tulisema mambo ya kwetu sisi Yatakuwa ya kwetu.
yatakuwa ya kwetu.
Kwa sababu ni sisi ndio tuliokubaliana. Umeelewa? Alafu ukienda kule nyumbani walikataa mimi nisikuoe. Wewe ni shahidi, wewe ni shahidi kwamba hakuna hata ndugu yangu mmoja alikuja kwenye harusi.
Afu unaenda kusema.
Afu unaenda kunisemelea.
Sasa unaenda kumwambia nani?
Hebu imagine hiyo kitu. Unaenda wale wanasema ndio maana sisi tulikukataa. Yaani wanaweza sikwambie live, lakini Yes.
Ndio tulikukataa. Ila ile watakapoipokea.
Yeah.
Haya.
Sasa akakomaa mwenzangu, akakomaa kwamba lazima niende. Mimi yani siwezi kuvumilia. Lazima nimwambie baba. Baba alikuwa mtu yuko wise sana. Akaenda akamwambia. Na akawaambia na ile ikawa imesikika na tukawa tunatakiwa tuende nyumbani. Ingawa mzee wakati tunaanza yale mazungumzo akasema kweli wote ni wanangu, lakini Oscar ni mwanangu wa kumzaa na yeye kakuoa wewe. Napata mtihani sana kwa sababu tukianza kuyaongea mambo yakafika mahali tunavyotakiwa kuamua, hata kama tunaamua kwa haki, ila ikionekana labda inalalia upande wa Oscar, kwetu itatupiga sana kwa sababu tutaonekana tunakandamiza.
Tumekuwa bias.
Nilikuwa sipendi sana sisi tuyaongea ya mambo. I wish labda watu wengine wangeyaongea ya mambo wakadiscuss. Lakini pia ninapoitazama pia ikienda huko naiona kama tutaanza kuanika mambo ambayo watu hawatakiwi kuyajua wala hayawahusu. Kwa hiyo mnatulazimisha kuongea mambo magumu sana yani. Yani mnatulazimisha, yani mjue tu kwamba hata tunavyoingia kuongea mjue mnatuingiza mahali pagumu sana. Natamani hata labda wa upande wa mwenzangu nao wangekuwapo, wa upande wa mke wako, at least yani ingelipa angalau kidogo kuwa na comfort tunavyoongea, lakini hapa pagumu sana.
Ukawa na fair trial.
Na unajua ilivyokwenda, ni kweli tulivyoiongea ilimgeuka kabisa. Ilimgeuka sio kwa maana ya kwamba nilitaka imgeuke. Ilimgeuka kwa maana ya kwamba nilieleza tu kweli ya vile ilivyokaa, mimi nilivyo nini. Alafu nilikuwa na pain sana. Akujua kama niliumia kiasi hicho mpaka ilibidi niombe msamaha, ingawa baadaye ikamgharimu tena zaidi kwa sababu ikaleta hali kuwa sio nzuri, ambayo baadaye nikamwambia sasa, unaona kile nilichokwambia, usiende nyumbani, nilikuonya ukang'ang'ania kwamba usiende nyumbani, haya tuyaongee mpaka yaishi, ila usiende kusema nyumbani, ila wewe uliona unaweza kwenda kusema. Sasa kule ukisema, mimi ndasema. Kuna vitu vingine siwezi kusema kwa sababu nakustiri, ila unatengeneza mazingira ambayo itabidi niseme mazingira yalivyo, ambayo inatugharimu sana. Kuanzia pale akaapa akasema siji kufanya hilo kosa, na akajifunza sitakaa tena nirudie kosa.
Sitakaa niende.
Lakini tayari yani kawa kuna mwendo tena wa matibabu yasiyo ya lazima. Alafu tena ikamgharimu sana kwa sababu ikampa picha fulani. Yani wale watu wakasema sasa hii sio kwamba tunahisi, ila tulisikia kutoka kwao, maana walikuja tukae kikao. Unaona ilivyokuwa ngumu.
Yeah, inakuwa mbaya.
Inakuwa mbaya kwa sababu hawa watu leo mnavyopelekea kesi, nyinyi mnafikiri kisha pale mmepatana imeishia pale. Ila image yao mmeiharibu.
Discussion inabaki.
Yaani kuna namna unavyomtazama mme wako au unavyomtazama mke wako, yani wanakumbuka ile, ila nyinyi mlishamaliza.
Tena mko safi kabisa. Ila wao bado wana ile picha. Ya, kumbe ndivyo alivyo huyu.
Yes.
Kumbe ndivyo alivyo yule.
Muone sasa, muone anavyoigiza, anajifanya kama mimi nani hivi, atakuwa amesahau. Kumbe nyinyi mlishasahau, yalishapita. Sasa unakuta inachukua muda mpaka kurudi pale ambapo mnatakiwa kurudi.
Mimi naongea na mtu mwanafamilia mmoja, nafikiri mmemsikia Apostle Kristo Oscar alichokizungumza kwamba usipende kukimbilia nyumbani kuzungumza chochote. Kuna ile hali wanasemaga kwenye sherehe nini, kwenye send off au kwenye nini au kwenye harusi, sijui vitu gani, yani unasikia anasema mtoto wa kike anaambiwa kwamba kukiwa na lolote basi uende kwa wazazi, wewe wazazi wa mwanaume ukawaambie.
Ndio. Yeah. Yeah.
Mimi nataka nikwambie ukiwa na lolote bunda, nyamaza kimya, usiseme chochote.
Nyamaza tu.
Nyamaza tu.
Mwambie Yesu.
Usimwambie yoyote. Mwambie Yesu.
Mwambie Yesu.
Yaani kwa sababu
Ya, tena story sasa. Yaani hapo unaposema mwambie Yesu, kama wewe ni mwanamke, kiukweli kabisa, kweli kabisa, unamwambiaje Yesu kwamba Kristo ndio hivi unavyonifanyia kweli?
yeah.
Unaweza kunifanyia mimi hivi kweli? Kristo, we Kristo. Kwa sababu kihalisi mume wako ni Kristo.
Kwa sababu ndio yeye. Ndio yeye hasa.
Si ni Kristo kwako?
Ndio yeye hasa.
Yeah.
Ndio yeye hasa.
Kwamba unaweza ukanifanyia ukatili namna hii kweli?
Afu unaongea tu hewani.
Yes. Mimi nakumisi kweli. Manchester na Liverpool vinaweza vikawa vya muhimu kwako kuliko mimi. Kristo. Mbona mimi najua kabisa kwamba wewe unalipenda kanisa, ulilifia, ulinifia kabisa. Sijui kama kuna mtu ananielewa huko ananisikia.
Yaani ndio yeye kabisa.
Hey, mwambie huyo.
Ndio yeye Kristo. Ongea naye tu hewani.
Yeah.
Kaa hapo chumbani peke yako. Mwambie Kristo.
Mwambie Kristo. Pendo lako la kwanza liko wapi? Pendo lako lilofanya unifie mpaka ukaja kunioa liko wapi?
Unajua hiyo ulivyoongea umenipeleka pale kwenye testimony ulikuwa unaniambia yule mama.
Yeah. Ah, okay. Ile ngumu ile. Ile ngumu. Ile ngumu kumeza sasa. Ile ngumu kumeza.
Ya, labda yupo mwingine hapa na yeye amepita kwenye testimony kama hiyo.
Yeah.
Kwenye kitu kama hicho, lakini alishindwa apiteje.
Yeah, ni kweli.
Alishindwa aendeje, akatumia manguvu
Ni kweli. Yeah. Na ikamgharimu sana.
na ikamgharimu.
Yeah.
Yaani ilivyo wewe unavyotazama kwamba mtu mmoja alitokea, yuko mtu na mume wake, wameoana, wanaishi vizuri na ndoa yao iko vizuri kabisa.
Yeah. Yeah. Ndio.
Ila unajua tena siku moja bwana yule akataka atembee katika frequency zingine.
Frequency zingine, yeah.
Umeona eh?
Yeah.
Yaani alikuwa anasikiliza muziki katika njia ya kawaida.
Yeah.
Sawa. Lakini sasa anataka abadilishe frequency, aende frequency zingine.
Yeah. Yeah.
Waswahili wanasema channel si vitu gani?
Channel, yeah. Hello.
Na nafikiri mnanielewa ninachosema.
Yeah.
Sasa ilipotakiwa ile frequency, mama alishtuka sana. Akaona huu ni ushetani mwingine.
Yeah.
Kwa anasema kinyume cha maumbile.
Kinyume.
Na mama akaamua kuja kwa Kristo Oscar kumuomba ushauri kama mwalimu na kiongozi wake wa kiroho.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na Kristo alizungumza haya aliyozungumza.
Yeah. Ilikuwa ni ngumu sana, ilikuwa ni ngumu. Ni kweli ilikuwa ni ngumu sana, ila neema ya Mungu izidiwe inafanya kazi kiajabu.
Yeah.
Yaani ilikuwa tu nikamwambia mama, nitakwambia maneno magumu, ila ndio hekima ambayo ipo katika Kristo.
Ipo.
Hatuna hekima nyingine. Nikamwambia unafahamu, kwenye Waefeso pale 5 anasema kama kanisa limtiivyo Kristo. Nafikiri sio mbaya nikisoma kwa haraka tu tunapomalizia.
Yeah, isome tu.
Anasema Waefeso sura ya 5 pale kuanzia mstari ule wa 22 anasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu.
Kama vile kumtii wetu.
Anasema kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili.
Alivyo kichwa cha kanisa. Yeah.
Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo.
Kristo vivyo hivyo watii waume zao katika mila kitu,
Sasa mahali paliponifunga mimi sasa nikashindwa kuruka, anaposema katika kila jambo.
katika kila jambo.
Nisema Sasa hapa kweli, kwa sababu huku kwingine unavyoliongea ndio lilikufanyaga huko nyuma, ulichomaga Sodoma na Gomora hii.
Hili jambo hili halipo hili.
Sasa hapa unasema amtii mume wake katika kila jambo. Na hii sio kwa, niseme kwako, sio kwa mume ambaye tu ameokoka, hata kwa ambaye hajaokoka.
Hajui kitu kinaitwa kuokoka.
Hajui kitu kinaitwa wokovu, lakini mradi ni mume wako na amekubali kuishi na wewe ukiwa unamwamini Yesu.
Lakini ni mume wake.
Paulo anasema kwenye Wakorinto kule kwamba umtii katika kila jambo.
Umtii katika kila jambo.
Kwa nini? Kwa sababu yule mume ametakaswa kupitia wewe.
Yeah.
Yaani wewe mwanamke uliyeamini unaishi na mume ambaye hajaamini.
Lakini ameokoka.
Hajaamini.
Hajaamini, lakini ameokoka katika wewe.
Hajaamini.
Kwa sababu ametakaswa katika yeye.
Yes. Ametakaswa katika wewe. Yeah. Kwa kule kuamini kwako, maana yake huyu mume wako naye ametakaswa. Naye ni mtakatifu, ndio maana yake. Sasa nikamwambia mama, nikamwambia unajua neno la Kristo anavyosema kwa mwanamke, anasema mwanamke amtii mume wake katika kila jambo kama kanisa linavyomtii Kristo.
Linavyomtii Kristo.
Kanisa halina choice, halina uchaguzi wa kipi cha kumtii na kipi.
Yaani Kristo kila alichosema ndicho anachofanya.
Yes, kanisa linatii. Sasa huyu mume wako amesema hivi, wewe unatakiwa kutii. Akanitazama vizuri akasema, unasemaje Apostle? Nikamwambia unatakiwa kutii, ila
Mpe mzigo.
mwambie Kristo ninakushangaa.
Usiache kumwambia.
Usiache kumwambia.
Lakini sio umwambie yeye. Mwambie Kristo.
Kristo.
Sababu Kristo ni roho.
Yeah.
Hivi unavyoongea roho anakusikia.
Yeah.
Kwa hiyo
Sasa unafikiri kwamba niache kumwambia yeye? Nilimwambia ile moja kwa moja mwambie. Yeah. Nilimwambia mwambie. Yaani sasa ile sikuikuepesha kwa sababu ilivyokuwa imekaa nikanyoosha tu huko huko.
Mzee umepiga hivi. Mwambie live.
Nikamwambia mwambie Kristo kweli.
Kristo.
Mbona wewe sio wa hivyo? Mimi sijazoea kukuona unafanya hivyo. Sijazoea kukuona una madai hayo.
Ila kama vile unasisitiza. Basi sawa.
Sawa, sawa Kristo. Sawa Kristo. Nikamwambia kwa nini unasema hivyo? Kwa sababu hii ni battle. Hii tuko vitani. Yaani hapa tunapigana. Kuwa vitani sio kule nang'oa. Na boma ukishamaliza kung'oa utakutana naye huko. Alafu bado unamkuta kasimama na anang'ang'ania kile kile ambacho alikuwa anang'ang'ania. Ila sasa hii ni live, uso kwa uso. Kwamba Kristo, sawa kama umeamua kunitenda hivyo. Mimi niko tayari kutii. Baada ya siku tatu akanipiga akaniambia, siamini kilichotokea. Haijafanyika na nimeapiwa kwamba haitakuja ifanyike tena, na nikaombwa msamaha.
I see.
Ila haikuwa njia rahisi. Sasa wewe unajua, ukisikia labda ningekwambia wewe kwa vile ambavyo una akili nyingi na hekima hekima nyingi, lazima ungeedit.
Lazima ungesema huyu mtumishi pepo kabisa.
Hawa watumishi wa siku hizi, eti akaniambia mimi nikakubali.
Unaniambiaje mimi nikaenda kinyume cha maumbile?
Afu eti ananiambia nikubali, nimwambie tu Kristo mimi sijakuzoea, Kristo sijakuona hivi. So
Lakini nimpe mzigo.
ni ngumu. Ila ndio sina jinsi, ndivyo inavyosema neno. Unajua saa hapa tunapoongea pana changamoto, usifanye mchezo.
Scripture.
Tulikutana na kesi Tabora, nani Nzega, Igunga, sorry, Igunga. Tulikutana na kesi Igunga. Hii hii inayokuambia. Na bia juu anatuma akachukua si bia, si konyagi, si asema ni mimi nikabebe. Sisi tukamwambia wewe nenda kabebe, mletee.
Mletee Kristo.
Mletee Kristo. Mume alifika mahali akasema wewe siku hizi unasali wapi? Yaani baada ya kuitikia yale mambo. Yaani unajua kihalisi watu hawajui. Vile unavyomuitikia Kristo anavyokuelekeza ndivyo unavyoataki ile hali ambayo imeinuka kinyume chako.
Yeah.
Vile unavyoasi
Ndio unainua iwe na nguvu.
ndio unainua na kuipa nguvu zaidi. Yes. Yule mwanamke anasema nilivyoanza kununua bia, ile hali ikapoteza nguvu. Ikafika mahali akawa hanywi nyumbani na hanitumi. Ikafa. Ila kumbe aliyekuwa anatafutwa alikuwa ni mimi. Naweza kunyenyekea katika hiyo kona ngumu, ndio yale oa mke wa ukahaba. Yaani ni kahaba ambaye mji mzima unamjua.
Kila mtu anapitia hapo.
Na wewe unajulikana kwamba ni nabii. Afu unaambia nenda kaoe pale. Ni ngumu sana. Ila Kristo anataka tuutii. Kanisa limtii. Ni hivyo tu sasa.
Haki ya Mungu.
Naamini umejifunza. Umejifunza kabisa. Tutaendelea tu kuzungumza. Hatuna formula tunazungumza nini. Mimi sijui tumezungumza nini.
Yeah. Yeah.
Ila ni Kristo amezungumza.
Yeah, ni Kristo tu anaongea.
Maneno haya tuliyosema ni roho tena ni uzima. Ni Kristo tu ameongea.
Yeah. Yeah.
Kipindi kinachofuata tena tutazungumza tena haya maneno. Tutaendelea tu kuzungumza kwa habari ya kumtii Kristo katika mambo yote.
Yeah. Yote.
Umesikia huyu alichozungumza?
Yeah.
Kumtii Kristo katika mambo yote.
Yote, kwa kila jambo.
Mmoja alituma message akasema, kwa hiyo hata akiniambia niende kwa mganga, kwa hiyo ni mtii twende kwa waganga.
Mm.
Nenda kwa mganga.
Yeah.
Nenda kwa mganga.
Kwamba Kristo, unaendaga kwa waganga siku hizi?
Kristo, kumbe unaenda kwa waganga Kristo. Basi mimi sikujua hilo, lakini twende tu, twende kwa mganga.
Sikujua bwana. Yeah.
Wiki ijayo tutaendelea kuongea tu haya. Alafu tutaona hivi unaendaje kwa mganga, inakuwaje na vitu kama hivyo.
Yeah.
Nitakupa na testimony zingine nyingi kabisa ambazo wanawake wenye hekima walipokea hekima kutoka kwenye maneno ya Kristo na wakamsikiliza Kristo wao walichosema, japo kilikuwa kigumu, ila Kristo alijiinua na akafanya vitu vikubwa vya ajabu.
Yeah. Yeah. Amen. Yeah.
Nakushukuru kwa kuwepo katika saa ya neema na kweli.
Mm. Yeah.
Mungu amekubariki sana.
Yeah.
Lakini kabla hatujaondoka, tuache tu uzima kwa ajili yenu.
Yeah.
Tunaachia uzima.
Uzima.
Uzima katika jina la Yesu Kristo.
Pokea amani.
Neema ya Kristo itawale katika maisha yenu.
Yeah. Pokea hiyo neema.
Uzima uwe ndani yenu.
Pokea huo uzima.
Kila aina ya uharibifu, ugonjwa, mapungufu
Yeah. Yeah. Tunayaondoa kwako.
tunayaondoa. Muwe wazima kwa jina la Yesu Kristo. Haya maneno tunayozungumza maana yake tunaponya kansa, tunaponya ukimwi, tunaponya kila siku.
Pokea huo uzima. Pokea huo uzima.
Yaani wewe pokea tu, pokea.
Pokea uzima katika nafsi yako, roho yako na mwili wako.
Pokea, kuwa mzima, kuwa mzima. Wewe inaonekana wasiwasi umekuwa mwingi sana. Tunakuachia, tunaachia uzima ndani yako.
Uzima.
Tunaondoa kila aina. Yaani hivi ninavyofanya namna hii ninaondoa wasiwasi wote ndani yako.
Uzima. Pokea uzima.
Pokea uzima katika jina la Yesu.
Hofu isisikike kwako.
Wewe ni wa juu, kaa kwenye amani.
Umebarikiwa.
Tulia. Mungu amewabariki. Tunawapenda sana.